بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد كما يحب ربنا ويرضاه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wetu alayhi salatu wassalam, leo ikiwa tarehe 24 mwezi wa Rabiul Awwal mwezi wa 1446, sawa na tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Katika usiku wa leo tutaendelea insha Allah na silsila yetu ya ad-durusul manhajiyya, tukitegemea risala kashfu baadhi al-akhta'i al-manhajiyya was-sulukiyya li ba'd al-muntasibina ila sunnati was-salafiyya fi madinati Goma. Na majlis ya leo tutakamilisha mabhath ya tano ambayo tuliianza wiki iliyopita, ambayo ilikuwa inahusu jambo la al-ghulu fi tabdi', na tukaona katika huu mlango tuweke nukta ya kuhusu jambo la utumiaji wa mataasisi, kwa sababu ni katika mambo ambayo baadhi ya watu wamechupa mipaka ndani yake mpaka wakafikia kuhizibisha watu eti kosa lao wameunda mataasisi na wakazitumia. Lakini kabla hatujaanza nukta ya leo, tunapendelea tulete taaliq ingalao ndogo zidi ya maneno aliyosema Imamu Al-Furqan ikihusu maneno yetu tuliyoongea katika kikao kilichopita. Katika maneno yetu tulibainisha kadiri ya uwezo jambo la kuwa na ghulu katika kubidiisha watu na madhara ambayo jambo hilo inaweza ikaleta katika mujtama, na tukaona mifano hai za watu ambao wamebidiishwa Goma bila ya sababu za kisheria. Maal asaf, kuliko Imamu Al-Furqan abainishe uhizbi wa wale ambao tulisema na tukabainisha kuwa walibidiishwa kwa dhulma, yeye akaona ahame mada ambayo tuliiongelea na akagusa nukta mbili kuu katika maneno yake. Nukta ya kwanza, akaongea maneno mengi ambayo kiuhakika sio maneno ya kweli, na hatujakusudia leo kujibu maneno yake kwa sababu muda huo hatuna, lakini kwa mtu ambaye anatufahamu na anamfahamu bila shaka atajua mengi ambayo ameongea sio maneno ya kweli, sio maneno ya kweli. Na jambo la pili, ametumia sana matusi dhidi yetu, ametumia sana matusi dhidi yetu na dharau, bali hakuishia kwetu tu, na kwa baadhi ya mashekhe wetu akawaongea kwa kejeli, kama vile alivyokuwa akisema Sheikh Abdullah Humaid. Utafikiri alikuwa akiongelea jamaa moja hivi wa Mumapendo. Na alifanya hivyo kwa sababu anajua huyo sio manhaji yake.
Sheikh Abdullah Humaid ni katika mtu ambaye anapiga watu vita, watu wa al-ghulu katika tabdia, hasa hasa watu ambao wanajinasibisha kwa Sheikh Yahya al-Hajuri. Kwa hiyo haiwezi kumheshimu, na jambo hilo ni la kawaida kwake. Vile vile akarejesha mambo ambayo yamepitwa na wakati, mambo ya kutumia shahada za uongo katika kutafuta masomo. Ni mambo ambayo alhamdulillah tumeyaongelea kwa urefu mwaka uliopita, na tukaonesha wazi kuwa ni jambo la haramu, ni jambo la haramu. Lakini Allah tabaraka wa taala hajatupa kazi ya kufuatilia nani ambaye analifanya. Sisi kazi yetu ni kufikisha kama tunavyofanya katika mambo mengine na haramu zingine. Ni kama vile waharamishe zina mbele ya watu kisha uanze fuatilia nani anafanya zina. Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu mtu akibainikiwa kuwa fulani anafanya jambo la haramu, anaambiwa, na ni kumwombea dua Allah tabaraka wa taala muongoze. Ndio kazi yetu. Kazi yetu sio kutia watu na kuongoza kupitia nguvu, eti fulani maadamu angali hivi tunafanya hivi. Sisi sio manhaji yetu hiyo. Alhamdulillah, maneno yetu yako wazi na mawqifu yetu iko wazi zidi ya jambo hilo. Vile vile akatumia maneno kama vile au akatumia uslubu ambao watu wa bid'a walikuwa wakiutumia mwanzo wakati da'wa salafia ilipoanza. Watu wa bid'a walitumia njia ili watu waonekane ni wabaya. Walitumia njia ya kuita watu hawana adabu. Yeye binafsi anajua ameitwa mara mingi hana adabu. Mpaka sasa kuna baadhi ya watu katika mji wetu wanatakidi kuwa hana adabu. Je, ni kweli? Hiyo ni njia ya ahlul bid'ah. Wakiona mtu hana nao msimamo au mtu hana msimamo kama wao, watatumia njia hiyo ili waoneshe ni mtu ambaye hana malezi mazuri, wabitali haifai kusikia maneno yake. Naye vile vile akatumia njia hiyo mpaka akazua. Na hii ndio jambo ambalo lanishangaza, eti fulani hata mama yake anashuhudia jambo hilo, ni mtu ambaye hana adabu. Baada ya hapo akasema watu wakumbuke kuwa Allah tabaraka wa taala atawauliza juu ya yale wanayoyaongea. Sijui mzungumzaji yale aliyokuwa akiongea mwenyewe alikuwa akizingatia haya mambo. Ala kulli hal, kuliko aguse nukta za msingi ambazo ni kuhusu kubidiisha watu bila sababu. Mimi nilikuwa nafikiri atakuja sasa aanze Uthman ni hizbi kutokana na jambo hili na hili na hili, Abu Ishaqa ni hizbi kutokana na hili na hili na hili, Abu Jaafar ni hizbi kutokana na hili na hili na hili kidalili. Lakini yeye kuliko afanye hivyo, akaona achafue heshima za watu. Yeye anasema watu wamechafua heshima yake, lakini katika maneno yetu alhamdulillah hakuna sehemu ambayo tulimkosea adabu. Maneno yetu yapo wazi. Kama kumwambia kweli ndio kumkosea adabu, itakuwa ni tatizo hilo, kwa sababu ikiwa wewe yani ni mtu ambaye huruhusu mtu akwambie kosa ambalo umelifanya, hii ni matatizo. Kwa hiyo kuliko ajibu nukta za msingi, yeye akaona aanze tumia njia ya kuchafua watu, fulani hana adabu, fulani alitia mimba, fulani alifanya kadha. Hiyo sio mada, wallahi, hiyo sio mada, na hiyo haituhusu sisi. Kama fulani alitia mimba, yananihusu mimi nini? Ni jambo lake yeye na Mola wake, na wewe binafsi una ya kwako, na huenda Tukifatana na mambo ya ubinafsi, huenda mzungumzaji hawezi akaongea tena. Alhamdulillah, tunajuana, lakini haina haja ya kutaja mambo ya ubinafsi, maana yule ambaye ametaja eti ametia mimba naye anajua ya kwake. Kwa hiyo sio mlango wa kufungua, na haina haja ya kuongea mambo ambayo mtu ana yake binafsi, makosa zake za ubinafsi. Sisi hatujaongea makosa za ubinafsi, tumeongea makosa ambazo zinaathiri da'wa, ambazo ni kuhama watu bila sababu, kubidiisha watu bila sababu, kufahamu Qur'ani na Sunna bila kurudi kwa ulama. Haya ndio mambo ambayo tumeongelea. Hatujataja jambo la binafsi mpaka aseme eti ameguswa heshima yake. Allahu almusta'an. Kwa hiyo hiyo sio mada. Mada ni kweli wale watu ambao anabidaisha wanafaa kuitwa mahizbi. Hiyo ndio ilikuwa mada. Kwa hiyo yeye akitaka atukane, maana tunamjua jambo hilo analiweza kufuatilia kosa za fulani na fulani kisha anaziweka wazi. Sisi hatuko huko, hatupo katika hiyo sehemu. Sisi jambo letu ni la kubainisha baadhi ya makosa za kimanhaji na za kitabia ambazo zinaathiri da'wa, na insha Allah hatutotoka katika jambo letu hilo. Ama hiyo manhaji ambayo amechukua sio manhaji ambayo italeta faida, manhaji ya kutuhumu shakhsia za watu, tena kupitia mambo ambayo sio ya kweli. Tutamwacha huko na mambo yake, na sisi tutaendelea kubainisha yale ambayo tunaona yana faida. Lakini katika maneno yake alhamdulillah, kuna jambo nimegundua. Jambo la kwanza, tumebainikiwa hali yake alivyo, yaani ni mtu ambaye hataki hali nzuri na watu wengine, ameamua kujitenga na watu wengine, na ndio maana alikuwa wazi alhamdulillah, risala tulipompelekea atuoneshe kosa zetu mbele ya watu alikataa, kwa sababu hapendi alaka na sisi, kwa sababu ambazo anazijua mwenyewe. Kwa hiyo hana hamu ya kututoa katika uhizbi wetu. Kwa hiyo hali yake hiyo ameibainisha, hana haja ya watu ambao waliozozana naye. Jambo la pili, tukaelewa kuwa maneno ambayo alikuwa akiyaongea kina Hussein Kitsa ameyatoa kwake kwa sababu mbili: imma yeye ndo alikuwa anamtuma au alipewa ruhusa yake katika maneno ambayo na matusi ambazo alikuwa akizielekezea watu. Alhamdulillah, tumemjua ni nani na watu wamemjua ni nani. Kiufupi, afahamu kuwa maneno ya kulalamika amekosewa adabu, sijui kadha kadha, haya yote hayana alaka na mada ambayo tuko nayo. Maana haizi akabainishia watu kuwa mtu kuwa mkosefu wa adabu yanamtoa katika manhaji. Maana ukifuata vizuri maneno yake hakuna kosa ambalo analetea mbele, na kama ni kosa kama jambo eti amekosewa adabu. Swali, mtu akiwa mkosefu wa adabu ndio anakuwa hizbi? Tukubali watu wamemkosea adabu, maana amebainisha sijui mimi, sijui kina Sheikh Abu Ishaq, sijui kina Sheikh Shaddad na wengineo eti ni wakosefu wa adabu. Ndio swali, ukosefu wa adabu ni sababu ya mtu kutoka katika manhaji? Tukubali hizi kosa tunazo, kama alivyosema eti mpaka wazazi wetu wanashuhudia hilo. Tayib, tukubali, ndio tunakuwa mahizbi. Mtu akiwa hana adabu ndio anakuwa hizbi. Inaomba jambo hilo liletewe ushahidi, maana sisi tumeonesha baadhi ya makosa zake ambazo ni za kimanhaji, kama tulivyotaja al-ghulu fi tabdi', Kuelewa baadhi ya nusus bila kutegemea kauli za ulama, na ndio maana mafsadi yake akaharamisha baadhi ya mambo kama vile hiyo kitega uchumba au kifunga mlango kama wanavyoita watu wake, na mambo mengine ameharamisha na akayahesabu ni katika uzushi. Kosa nini? Kutegemea fahamu yake mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni makosa ambazo tumebainisha kutoka kwake, lakini yeye akaamua kutukana watu. Lakini jambo ambalo tufahamu ni kuwa manhaji hii ambayo anayo Imamu Al-Furqani, vile vile ambayo anayo Bwana Kitsa, ni manhaji ambayo kuna sehemu waliitoa, Sheikh Yahya Al-Hajuri, Allah muongoze na atuongoze sote. Kosa la kwanza ambalo alituhumiwa na ulama ni kosa hili ambalo baadhi ya watu wanaona sio kosa, lakini ndio kosa la kwanza ambalo ulama walimtuhumu. Kazi yake ilikuwa ni kuhizibisha watu bila sababu. Alikuwa akihizibisha baadhi ya wanafunzi wenzake waliosoma naye kwa Sheikh Muqbil, alikuwa akiwahizibisha bila sababu, na hii ndiyo ilikuwa sababu ya baadhi ya wanawachuoni kumtahadharisha. Kwa hiyo manhaji hii ya kuhizibisha watu bila sababu za msingi ni manhaji ambayo wameitoa kwa Sheikh wao Yahya Al-Hajuri, Allah atuongoze sote. Na watu hawa baada ya kukosa kosa lolote ambalo wanaweza wakapachika mtu, kosa la kitabia au kosa la kimanhaji au kosa la kiitikadi, ni kawaida watafute jambo ambalo watapitia ili wafikie lengo lao ambalo ni la kuhizbisha watu bila hujja. Ndio maana wenzao wa Tanzania kina Abdallah Juma na wenzake, pindi walipoona mawqif ya kina Sheikh Qasim na wengine ni mawqif ambayo inakhalifu mawqif yao zidi ya Sheikh wao Yahya al-Hajuri, wakaona hawawezi wakaendelea na mtu ambaye anaona Sheikh Yahya al-Hajuri ameshapinda. Na hii ndio kaida yao. Mtu yeyote akituhumu Sheikh Yahya al-Hajuri lazima watatafuta kosa ambalo watampachika ili wamhizibishe, na hilo wamelifanya sehemu yote. Ndio maana Tanzania jambo hili la taasisi ni kale tu, eti mtu akiwa na taasisi amekuwa hizbi, wakikusudia kuhizbisha masalafi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifahamu. Alhasil, leo kama tulivyosema, tutaona baadhi ya aqwal za ahlul ilmi kuhusu mambo haya, mambo ya mataasisi, kwa sababu tumeona watu hawa wamekosa jambo ambalo watatia watu ili wawatoe katika manhaji. Maana madai ya Ustadh Abu Rahma kuwa fulani hana adabu sio hoja ya kumtosha katika manhaji, lakini katika hoja ambazo wanazitumia ni jambo la kutumia mataasisi, na ndio jambo lao kubwa ambalo wanategemea. Leo tusome maneno za wanachuoni katika jambo hili, na alhamdulillah tutasoma maneno ya wale ambao watu wote wanawakubali, hakuna mtu ambaye anawapinga. Ni ulama ambao wanakubalika, walillahi alhamd. Wa kwanza ambaye tuanze naye ni Sheikh al-Muhaddith Muhammad bin Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Sheikh al-Albani rahimahullah aliulizwa kuhusu jamaia ya Al-Hikma Al-Yamaniya Al-Khairiyya.
Na maneno haya utayakuta katika Silsilatul Huda wan Nur ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, maneno yake ambayo ameyasema katika Silsilatul Huda wan Nur. Ameulizwa rahimahullah kuhusu Jam'iyatul Hikma Al-Yamaniya Al-Khairiyya, akajibu rahimahullah: ayu jam'iyatin tuqamu ala asasin min al-islam as-sahih المستنبط أحكامها من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومما كان عليه سلفنا الصالح، فأي جمعية تقوم على هذا الأساس فلا مجال لإنكارها واتهامها بالحزبية. أنا سمع رحمه الله: أي جمعية، taasisi yoyote. Haya sio maneno ya Uthman, ni maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ayu jam'iyatin, taasisi yoyote, tuqamu ala asasin min al-islam as-sahih, ambayo inategemea misingi za Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu ambao almustanbatati ahkamuha min kitabillah, Uislamu ambao hukumu zake zimetolewa katika Qur'an, wa min sunnati rasulillah, na vile vile katika sunna za mtume wetu alayhi salatu wassalam, wa mimma kana alayhi salafuna salih, na misingi ambazo zinategemea njia ya wema waliotangulia. Anasema rahimahullah, fa ayu jam'iyatin, taasisi yoyote, taqumu ala hadha al-asas, ambayo inashimama juu ya misingi hizi, fala majala liinkariha, hakuna haja ya kuituhumu na kuitahadharisha, watihamiha bilhizbiyya, na kuituhumu katika jambo au kwa jambo la uhizbi. Kwa maana taasisi yoyote ambayo misingi zake ni Qur'ani na sunna na fahamu ya wema waliotangulia, haifai kuituhumu na jambo la uhizbiyya. Kisha akaleta illa rahimahullah, akasema lianna dhalika kullahu, kwa sababu hayo yote yadkhulu fi umumi qawlihi ta'ala wa ta'awanu 'ala albirri wattaqwa. Mambo ya mataasisi asili yake, yani akikusudia taasisi ambazo zinashimama juu ya misingi ya sheria, misingi hizo zinaingia katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, au kuunda hizo taasisi zinaingia katika jambo linalohusu kauli yake Allah tabaraka wa taala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidieni na saidianeni katika albirri wattaqwa, jambo la wema na uchamungu. Kisha anasema rahimahullah, wataawunu, na kusaidiana, jambo la kusaidiana, amrun maqsudun shar'a, ni jambo ambalo limekusudiwa katika sheria. Katika mambo ambayo yanakusudiwa katika sheria au mambo ambayo yanakusudiwa na sheria ni kupata jambo la kusaidiana katika mambo ya sawa. Kisha anasema rahimahullah, waqad takhtalifu wasailuhu, na jambo la kusaidiana linaweza lika tofautiana njia zake, min zamanin ila zaman, zama kwa zama zingine, njia ya kufikia malengo ya kisheria na malengo ya kusaidiana yanatofautiana zama kwa zama. Wa min makanin ila makan, na kwa sehemu na sehemu nyingine. Wa min baldatin ila ukhra, na kwa nchi na nchi nyingine. Walidhalika, na ndio maana fatihamu jam'iyatin, kutuhumu taasisi yoyote, taqumu ala hadha al-asas, ambayo inasimama juu ya msingi hii na misingi hizi, bilhizbiyya, kuwa ni taasisi la kihizbi, au bilbid'iyya, au ni taasisi ambalo ni la kizushi. Fahadha la majala ila alqawli bihi, ni jambo ambalo halifai kuongewa.
au kuongelewa. Li'annahu yukhalifu ma huwa muqarrarun 'inda al-ulama'i min at-tafriq baina al-bid'a al-mawsufa bi'amatin bid-dalala wa baina sunnati al-hasana, kwa sababu jambo hilo lina khalifu, yani jambo la kutuhumu kila taasisi hata kama ina misingi ambazo ni za kisheria, taasisi ambayo inasimama juu ya Qur'ani na Sunna, kuituhumu kuwa ni taasisi ya kihizbi. Anasema jambo hili lina khalifu jambo ambalo wamekubaliana juu yao maulama. Jambo gani? Jambo la kutofautisha jambo ambalo ni bid'a, bid'a ambayo imesifika kwa ujumla wake kuwa ni bid'a, na jambo ambalo linaitwa sunna nzuri. Kuna tofauti baina ya sunna nzuri na kuna tofauti baina ya bid'a. Anasema rahimahullah, as-sunnatu al-hasana, sunna nzuri, hiya tariqatu, ni njia ambayo tuhdathu, ambayo inazushwa, watujadu, na inawekwa, litusila almuslimin ila amrin maqsudin wa mashru'in nassan, ili ifikishe Waislamu. Yani sunna ambayo ni hasana ni jambo ambalo ni njia ambayo imezushwa na ikawekwa ili ifikishe Waislamu katika jambo ambalo limekusudiwa katika sheria na jambo ambalo ni la kisheria na lina dalili. Ni njia ambayo haikuwa zama za Mtume, lakini watu wakaiweka ili ifikishe watu kwa lengo ambalo sheria imekusudia. Yani njia ndo imekuwa ni mpya, lakini jambo lenyewe ni jambo ambalo sheria imeliweka. Ndio anasema rahimahullah, fahadhihi aljam'iyat, hizi taasisi, fi hadha zaman, katika zama hizi, la takhtalif min haythu wasailuha an alwasail allati jaddat fi hadha alasr. Anasema rahimahullah, hizi mataasisi katika zama hizi hazina tofauti kutokana na njia zake au njia ya kuunda mataasisi haipishane na njia ambazo zilizushwa katika zama hizi ili litusahila lilmuslimin alwusula ila ghayati almashru'a, ili zisahalishie Waislamu na zirahisishie Waislamu kufikia malengo ambayo sheria imeziweka. Kisha anasema rahimahullah, fama nahnu alana fi hadhihi aljalsa, hatupo katika kikao hiki isipokuwa min isti'mal almusajjilat ala ashkaliha wa alwaniha illa min hadha alqabil, isipokuwa tunatumia katika hivi vikao vya elimu tunatumia baadhi ya mambo ya kusajili durus. Kwa nini tunazitumia kwa hiyo hiyo njia ambayo imezushwa ili itufikishe katika lengo la kisheria ambalo ni kufikishia, ni kufundisha watu. Kisha anasema rahimahullah, innaha wasail uhdithat, hizi ni njia ambazo zilizushwa, njia za kutumia mataasisi katika baadhi ya mambo, njia za kutumia mambo ya kusajili durus na mfano wake, ni njia ambazo zilizushwa. Kisha anasema rahimahullah, fa idha stu'milat fima yuhaqqiqu hadfan wa gharadan shar'iyyan fahiya wasilatun mashru'a, njia hizi zikitumiwa ili zifikie malengo ambazo ni za kisheria, basi itakuwa ni njia ambazo zinafaa. Wa illa fala, lakini mambo haya, mambo ya mataasisi na mambo ambayo ni wasail ambazo zimekuja baada ya Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa lengo ya njia hizi ni kufikia lengo ambalo la kisheria, mambo haya yatafaa, lakini kinyume yake haitafaa. Kisha akaleta mfano rahimahullah, akasema Kadhalika wasailu rukubi, vile vile njia za usafiri, njia za kusafiri, alkathira walmukhtalafa alyawm, na njia ambazo ni nyingi tena ambazo zimehtilafiana katika zama hizi, mina sayarati wa tayarat, kama vile magari, mandege wa nahwi dhalik. Hiya aidan wasail, vile vile ni njia ambazo zimezuka ambazo hazikuwa zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Zama za Mtume hakuwa gari, hakukuwa ndege na mfano wake, lakini fa idha stumilat fi tahqiqi maqasid shar'iyyatin fahiya shar'iyya wa illa fala. Mambo haya yakitumika ili ya hakiki mambo ambazo ni za kisheria, mambo haya yatafaa, kinyume yake ndio haitafaa. Kiufupi maneno yake, ikiwa njia hizi, mambo ya mataasisi, mambo ya mandege, kwa sababu Sheikh rahimahullah anatumia mambo ya mataasisi kama vile ni njia ambazo hazina alaka na Uislamu, ni mambo ambayo yaliletwa kama vile njia za kutumia ili tufikie malengo fulani, kama vile mikro inatumiwa ili watu sauti iwafikie kwa wepesi, kama vile simu zinatumiwa katika kusajili durus na mfano wake. Sheikh rahimahullah alitumia jambo la mataasisi katika mambo haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo yakitumiwa kwa lengo la kutumikia dini ni mambo ambayo yatafaa, lakini yakitumiwa kinyume na hilo ni mambo ambayo hayatafaa. Kwa hiyo taasisi inatizamwa, je, misingi yake ni yapi? Kama misingi yake ni Qur'ani na Sunna, kutumia taasisi ni jambo litafaa, kinyume yake ni jambo ambalo halitafaa. Hii ndiyo maneno ya Sheikh Al-Albani, Allah mrehemu. Vile vile Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kama ilivyokuja katika majmua fatawa yake, aliulizwa vile vile jambo la mataasisi, akasema rahimahullah, waljam'iyatu idha kathurat fi ayi baladin islamiyyin min ajli alkhairi walmasaadat wattaawuni ala albirri wattaqwa baina almuslimina duna an takhtalifa ahwa'u ashabiha fahiya khairun wa barakah wa fawaiduha 'azima. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, waljam'iyatu idha kathurat, na mataasisi zitakapokithiri zikuwa nyingi, fi ayi baladin islamiyin, katika nchi yoyote na mji wowote wa Kiislamu, min ajli alkhairi, kwa ajili ya kusambaza khairi, walmusaadati wataawuni ala albirri wattaqwa, na ajili ya kusaidia watu, yani mataasisi zikiwa nyingi katika nchi ajili ya kusaidia watu, ya kusambaza khairi, ajili ya kusaidiana katika wema baina ya Waislamu. Kisha akasema rahimahullah, duna an takhtalifa ahwa'u ashabiha, bila ya kutofautia matamanivu ya watu wa mataasisi, yani watu wa mataasisi wakawa hawana matamanivu. Anasema rahimahullah, fahiya khairun wa baraka wa fawaiduha adhimatun, mataasisi hazo au mataasisi hizo itakuwa ni khairi na zitakuwa ni zenye baraka na faida zake itakuwa ni nyingi. Amma in kanat kullu wahdatin, ama ikiwa kila taasisi tudallilu al-ukhra, zinabidhiisha taasisi zingine na zinaona taasisi zingine hazifai, watanqudu a'malaha, na vile vile zinatuhumu na kusema vibaya baadhi ya matendo ya taasisi zingine na kazi ya taasisi zingine. Anasema fa inna dharara biha hina idhin adhim, hapo madhara itakuwa ni mengi, wal awaqibu wakhimatun, na vile vile madhara yake yatakuwa mengi. Ikiwa taasisi kazi yake itakuwa ni kuona zingine taasisi hazifai au shughuli za taasisi zingine hazifai, wakaanza bidiishana na kuonana vibaya, hapo anasema Sheikh rahimahullah, taasisi hizo zitakuwa hazifai. Kwa hiyo vile vile maneno yake ni kama ya Sheikh Al-Albani, taasisi Haitahadharishwe kwa dhati yake. Taasisi inatizamwa imebeba nini na imesimama juu ya misingi za aina ipi. Ikiwa misingi zake ni Qur'ani na Sunna na lengo yake ni kufaidisha Waislamu katika njia yoyote hiyo, kwa hiyo ni jambo ambalo litafaa. Hii ilikuwa ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah vile vile aliulizwa kama vile vile ilivyokuja katika majmua fatawa yake, ameulizwa rahimahullah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma ba'd. Muulizaji anasema fa inna khilafan yaduru baina shababi fi baladina, hakika ikhtilafu imetokea baina ya vijana katika mji wetu au nchi yetu, haula jawazi iqamati jam'iyatin khairiyatin, juu ya jambo la kujuzu kutumia taasisi. Kama vile Goma watu wanakhtilafiana juu ya jambo la kutumia mataasisi. Muulizaji anasema khilafu imezagaa na ipo baina ya watu juu ya jambo la kutumia mataasisi ambazo taqumu bi ri'ayati almasakin wal aitam, taasisi ambazo kazi yazo ni kusaidia miskini, kusaidia masakini na vile vile mayatima, wa tanshiati shababi ala alquran, na vile vile kuwalea vijana katika kuhifadhi Qur'ani, bitawfiri aljawi almunasib lahum, kwa kuwatengenezea hali nzuri ambayo itaacha wanahifadhi Qur'ani na wasome elimu vizuri, lilqiyam bihifdhi alquran alkarim wa sunnati nabawiyya. Anasema fa ba'dhu ash-shababi yara anna dhalika bid'atun la tajuz. Anasema muulizaji, baadhi ya vijana wanaona jambo hilo ni uzushi, watu kuunda taasisi ili taasisi hiyo isaidie masikini, isaidie wanafunzi katika baadhi ya mambo, iwatengenezee hali nzuri ambayo itaacha wanasoma Qur'ani vizuri, wanasoma hadithi vizuri. Wanasema jambo hilo ni uzushi, kama alivyokuwa akisema Kitsa na mwalimu wake. Kwa nini? Liannaha lam takun mawjudatan fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala fi ahdi as-sahabati al-kiram radiyallahu anhum, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa zama za Mtume na wala zama za maswahaba. Hii ndiyo madawi ambayo wanaileta wale ambao wanasema taasisi hazifai. Akajibu rahimahullah akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema rahimahullah, la ba'sa bitakwini lajnatin liqabuli sadaqat wa zakawat wa ghayriha min an-nafaqat ash-shar'iyya, haina budi na haina shida na hakuna tatizo katika kuunda lajna, sawa taasisi, sawa organisation fulani ambayo kazi yake itakuwa ni kupokea sadaka za watu na zaka za watu na mengineo katika sadaka za watu. Anasema rahimahullah, lianna dhalika min alwasail ila dhabt hadhihi al-umur tahsilan wa tawzi'a, kwa sababu kutumia hizi taasisi, hizi organisation tofauti katika mambo ya kukusanya mali za watu ni jambo ambalo au ni katika njia ambazo zinatumika ili mambo hayo yadhibitiwe vizuri, mambo ya kukusanya pesa za watu na kuzigawanya vile vile. Kutumia organisation fulani ni jambo ambalo ni wasila nzuri ambayo inaweza ikatumika katika kukusanya sadaka za watu na vile vile kuzigawanya. Na ndio maana mfano leo nchi nyingi za Kiislamu hazisaidie mtu isipokuwa atakapokuwa na taasisi, kwa sababu mtu mwenyewe haaminiki, mtu mwenyewe haaminiki. Lakini watu wakiwa wengi hapo kuna kwa uaminifu ambako kanaweza kakatumika, lakini mtu binafsi Hawaaminike. Ndio Sheikh rahimahullah anasema kutumia organisation fulani ajili ya kukusanya zaka, kukusanya sadaka na kuigawanyia wahusika ni jambo ambalo linasaidia katika kudhibiti mambo hayo vizuri. Kisha anasema rahimahullah, wa hadha maqsudun shar'i, na jambo hili ni lenye kukusudiwa katika sheria. Kisha anasema rahimahullah, la yuqsadu bihi illa dabtu hadhihi al-ashya, na jambo la kuunda mataasisi ajili ya kukusanya hizo sadaka au organisation fulani ni jambo ambalo halikusudiwa isipokuwa kudhibiti hayo mambo vizuri, na jambo ambalo ni wasila, ni njia ya kufikia jambo la kisheria, haina kosa kulifanya. Mfano jambo la kugawanya zaka, la kugawanya sadaka, la kusimamia watu ambao wanasoma Qur'ani ni jambo la kisheria. Kwa hiyo njia ambayo tutaitumia ili tudhibitishe haya mambo vizuri hayana shida kuyatumia maadamu hayakhalifu Qur'ani na Sunna. Kisha anamalizia rahimahullah, anasema ma lam yuqsad at-ta'abbud bi nafsi alwasila, itakapokuwa njia hii haikusudiwe ta'abbud, hauunde jambo hili ili uabudu Allah tabaraka wa taala kupitia jambo hili, hapo ndio itakuwa bid'a. Lakini kuunda kamati, taasisi, organisation yoyote ajili ya kudhibiti mambo ya watu vizuri, Sheikh Ibn Uthaymeen akaona la ba'sa bihi. Haya ni maneno ya wanachuoni kuhusu mambo haya. Tumalizie na kauli ya Sheikh Rabi' rahimahullah kuhusu jambo hili. Amesema nini hafidhahullah kuhusu jambo la mataasisi? Maana ni katika watu ambao Bwana Kitsa alileta maneno yao kuhusu swala la kuunda mataasisi.